Bwana, leo ni siku special kabisa ambayo kama unakumbuka Simba kesho anashuka dimbani kule Congo DR, atacheza na AS Vita. Lakini kukumbushe tu katika mchezo ambao uliopita wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kufungwa idadi ya magoli 5-0, lakini walichokifanya katika uwanja Mkapa wanakijua wenyewe AS Vita na mwalimu wao Ibenge. Sasa leo tupo hapa Magomeni Mikumi katika tawi la Mpira Pesa. Moja kwa moja sisi tumekuja kupiga story tu na wadau wa hapa katika tawi lao. Kama unakumbuka kwa nyuma tawi lao lilikuwa kama aliko vizuri, lakini sasa hivi wameliimarisha vizuri, ofisi kali. Kwa hiyo kama wakiwa na uhakika hivyo kuweza kupata matokeo siku ya kesho. Twende tukapiga story na baadhi ya wadau ambao wapo pale ofisini. Wao wataonesha tambo zao moja kwa moja kuhusiana na mchezo wao wa kesho saa 4 kamili za usiku. Tutashuhudia kuona nani atakuwa mbabe kati ya AS Vita pamoja na Simba Sport Club. Wekundu wa Msimbazi Simba kocha wao ni Didi Gomez, lakini pia kwa upande wa AS Vita Florent Ibenge, yeye ndo atakuwa ni kocha mkuu wa AS Vita. Twende tukasikilize kitu gani ambacho wanacho. Tupo katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Kwa muda mwingi sana tawi lilikuwa linaonekana kwamba aliko vizuri, maneno yanaongeka mengi kwamba walijitenga, lakini sasa hivi umerudi kwa kasi, flati kubwa ofisini. Ipo na dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba, ukija kuangalia kwenye ligi mchezo wenu wa mwisho mliweza kutoa sare na Azam FC. Sare ya goli 2-2. Tumeona performance nzuri ya wachezaji, lakini baadhi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba performance ilikuwa ndogo. Inawezekana nguvu ambazo zilikuwa zinawekezwa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya AS Vita. Hawaogopi AS Vita zile tano uzikumbuke?
Hawezi kuogopa. Ule mchezo wa juzi wa Simba na Azam kipindi cha pili, Simba walishambulia vizuri sana, ilikuwa tuwapige goli hata tatu hata nne. Haikuwa bahati tuseme yetu, lakini tuliperform vizuri kipindi cha pili, wachezaji walionyesha wamechoka, lakini ndo mambo ya mpira, ndo matokeo yakatoka kwa 2-2.
Okay, kesho ndo kesho, siku ya Ijumaa. AS Vita na wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi chako unavyokiona kesho kinaweza kikatoka na zile furaha za Plateau FC Platinum zile zikajirudia?
Yaani bila shaka kikosi changu nakiamini, kiko vizuri, kipo strong, wachezaji wenyewe wana morali wa mechi ya kesho, wanataka kutuonyesha maajabu na historia, tuache Kongo.
Kitu gani ambacho unajipa matumaini kwamba kesho AS Vita watapigwa na Simba?
Yaani kwanza sasa hivi wachezaji kila mtu anapambania namba. So unajua kikosi cha kwanza akipo official. Kila mtu anapambania namba ili awe kikosi cha kwanza. Na wachezaji wako vizuri sana. Waliokuwa majeruhi wamebaki, lakini walioenda kule wote wako vizuri.
Okay, Mkude ameweza kurudi, lakini nafasi yake tumeona Lwanga ameitendea haki toka mwalimu Didi Gomez afike, performance nzuri ya Lwanga, ana clear pasi zote, lakini kuja kuangalia pasi nyingi apotezi. Kwa Mkude unahisi pengo lake lilikuwa limezibwa kwenye michezo ya nyuma?
Ya, limezibwa vizuri sana. Hakuonyesha tofauti yoyote wala kuwa na pengo labda kwa sababu Mkude hayupo. Lwanga aliperform vizuri sana na kwenye ukuta wake hamna mtu anayepita kirahisi.
Kwenye mchezo wa kesho unahisi nani ambaye itakuwa lulu sana mpaka mpira ukiisha AS Vita sasa watakuwa na mota?
Yaani kwa kesho, naona Joash atakuwa nyota ya mchezo kwa upande wa nyumba.
Onyango. Kwa upande wa mbele?
Kwa mbele kiungo wangu namwaminia sana Luis Miquissone, lazima aondoke na kijiji. Yeah.
Kwa AS Vita watakufa ngapi?
Tatu zinawatosha. Yaani wamejitahidi wamepata moja.
Watakufa tatu nyumbani kwao.
Yeah.
Hatari.
Hatari sana.
Okay, haina noma. Bana, tumetoka kupiga story na dada, lakini pia moja kwa moja nikwambia ofisi ya Mpira Pesa sasa hivi imebadilika. Kama unakumbuka nyuma ilikuwa imefungwa, watu walikuwa wanasema kwamba haipo, lakini sasa hivi wamerejea, bango kubwa, tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi, umeona rangi kubwa. Tunakuja sasa ofisini hapa, au sio?
Sana tupo, si unajua sisi na ndo wanyama wenyewe. Tunaliungurumisha popote, wenyewe wanajua.
Bwana, nipe kwanza siri ya mafanikio ya ofisi. Kuna muda fulani tulikuwa tunapita tunakuta imefungwa. Kama unakumbuka safari zenu mnaanzia hapa, lakini mnakuwa mnakutana tu. Hii ofisi ina muda gani kwanza?
Ofisi yetu mpaka sasa hivi ina kama mwezi mmoja na nusu hivi. Kwa sababu katikati kulikuwa kuna kama mpasuko, lakini wanachama Mpira Pesa wa kweli walibaki.
Lakini kuna wanachama ambao walituyumbisha kidogo, walitoka, wale ndo walitufanya sisi tuyumbe. Kwa sababu ulivyoanza mfumo wa mabadiliko sisi tuligawanyika. Kuna wengine walikuwa hawataki mfumo, lakini waliotaka mfumo wa mabadiliko tulibaki hapa. Kwa hiyo wale tuliotaka mfumo wa mabadiliko na ndo tumebaki Mpira Pesa Mikumi, ndo mpaka leo tumefikia hapa tulipo kwa sasa.
Bana, mimi kwanza niwape hongera kubwa.
Nashukuru sana ise, nashukuru sana.
Okay, lengo letu kubwa hapa ambao tumekuja leo, kesho siku ya Ijumaa kuna mchezo mkubwa. Mchezo ambao utaifanya Simba sasa iweze kutambulika zaidi. Huko nyuma ilifanya vizuri, ilifika hatua robo finali, lakini viongozi wa Simba pamoja na wachezaji lengo lao kubwa msimu huu ni kufika katika hatua inayofuata ya nusu finali hata kuingia finali. Mnaovaa AS Vita kutoka DR Congo. Kama unakumbuka mlikuwa na matokeo mabaya kipindi cha nyuma, lakini mwalimu Florent Ibenge alifanya interview moja, interview akasema kwamba katika wachezaji ambao walimpa changamoto katika michezo iliyopita, mmoja wapo alikuwa ni Jonas Mkude, lakini Clatous Chota Chama ni watu ambao walimpa tabu sana. Mchezo wa kesho ukiwa kama shabiki wa Simba unautazama vipi? Mnaweza mkapata alama tatu muhimu?
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani CAF washajua ubora wa Simba. Na ndio maana hata sisi kwenye makundi timu tunazopangiwa ni timu imara. Sababu hata kipindi tulivyofika robo finali, ina maana timu tulizopangiwa AS Vita Club, tulikuwa na Al Ahly, tulikuwa na Saula pamoja na nani wale na nani mwingine makundi yale na Vita, Timu zilikuwa bora, lakini katika timu zile kwenye kundi lile sisi tulitoboa. Tulimpiga Vita, na kama watu wanasema tulifungwa goli 5, lakini mwisho wa siku mbio zozote ukikimbia anayemalizia ndo anakuwa mshindi. Sisi ndo tulimuondoa Vita, sisi tukaenda hatua inayofuata. Na kundi hili CAF wamejua ubora wa Simba, na nadhani hata huyo Ibenge anajua ubora wa Simba. Simba ni bora pale sehemu anapokutana na mtu bora. Simba anakuwa kidogo sio bora anapokutana na mtu dhaifu, na ndo anakuwa kidogo kwa sababu inakuwa na vurugu. Lakini tunapokutana na watu bora, Simba tunazidi kuzidisha ubora. Kundi hili mimi nashukuru tumepangwa na watu wa maana, na nawahakikishia wana Simba, kundi hili sisi tunaenda hatua inayofuata, kwa sababu sisi bora na wale waliokuwepo ni bora, lakini Simba zaidi ya bora ya wale waliokuwa katika kundi letu.
Okay, kikosi cha Simba kina mabadiliko sasa hivi. Tunaona kuna wachezaji ambao wameingia, wakina Lokosa ambao wamesajiliwa, lakini Josh Onyango yupo pale. Mabadiliko mengi sana ambayo yapo, lakini pia Luis Miquissone yupo. Kama unakumbuka wakati ule wa nyuma yeye alichezea ya Judi Songo. Chikwende peke yake atakosekana kwa sababu alichezea Platinum na sasa hivi amesajiliwa kuelekea katika klabu ya Simba. Mchezo wa kesho, wachezaji gani ambao unahisi wakipangwa na mwalimu, japokuwa wote ni chaguo la mwalimu, wataweza kupata matokeo mazuri au wataweza kuonesha hamasa kubwa ili timu iweze kupata matokeo mazuri?
Sisi cha kwanza timu yetu ina kikosi cha kwanza, nashukuru hiyo. Hata kama kuna watu hawalioni hilo, lakini mimi nafuatilia sana Simba. Simba tuna kikosi cha kwanza. Wachezaji wa kikosi cha kwanza wote na waheshimu mpaka waliokuwa benchi. Lakini kwa mbele nadhani winga ya Luis Miquissone, winga ya labda Francis Kahata, katikati labda Chama 9 pale au 10, akianza Mugalu, akianza Kagere, wote ni bora. Viungo nadhani Ibenge alimuona Jonas Mkude kipindi hiko. Lakini sasa hivi Simba wana Tadeo Lwanga. Anacheza namba 6 vizuri sana. Jonas Mkude ni mzuri sana, lakini sasa hivi kuna namba 6 nyingine ambayo imekuja kugongana pale, nayo ni hatari kama vile Flaga. Kwa hiyo kuna Tadeo Lwanga. Juu kuna Mzamiru Yasini, lakini kuna Lali Bwalya, ni mtu mmoja hatari sana ambaye anatembea si mchezo. Simba ya msimu hiyo miwili iliyopita tuliofika hiyo hatua iliyofuata, ilikuwa akiumia mchezaji mmoja tunapata mashaka. Lakini Simba hii sasa hivi na kila nafasi na watu karibu watatu. Sasa leo kwa mfano Luis akitoka, tuna uhakika pembeni ataingia Dilunga. Dilunga akitoka ataingia Morrison. Akitoka Morrison atakuja kuingia labda tuseme Miraji Athmani. Wote ni bora. Kwa hiyo sisi timu yetu ni bora kila idara, tofauti na timu ile ambayo ilifika hatua ya robo finali misimu miwili iliyopita tulioangoa Vita hapa. Hata kama watu wanapiga mahesabu Vita sio tufunga goli 5, lakini katika mashindano yale sisi ndio bingwa, sisi ndio tulimuondoa Vita kwa goli 2-1. Ina maana sisi na ndo wanaume mpaka tunamaliza. Na Vita wanalijua hilo. Tunakutana na Simba ambayo ilitutoa kwenye mashindano.
Sasa hata Vita tunapocheza nao kesho, nadhani wenyewe wanajua wanacheza na mtu wa design gani. Na sisi tumejipanga kwa hilo. Nashukuru viongozi wetu wametambua umuhimu wa ile mechi, wamepeleka wachezaji 27. Haijawahi kutokea hiyo kitu. Wampeleka 27. Ikitokea dharura kwa watu wowote, nyuma kuna Pasco Wawa, nyuma kuna yule beki Mzimbabwe ambaye watu hawajamuona, kuna Babu Josh ambaye Josh kila mtu kaona kazi yake, hata kama kuna watu walikuwa wanambeza, lakini Josh kazi anaoifanya leo kila mtu anatamani kwenye timu yake. Wenzetu wanaongelea chooni kwa sababu mwanzo walikuwa wanasema babu mtoto, lakini mimi najua leo upande wa pili wanaongelea chooni, yule babu hatari yule, hawezi kusema nje kwa sababu alimbeza. Fullback kuna Mohamed Hussein, sijui kuna Shomari Kapombe, kuna Duchu, kuna Gadiel Michael. Timu yetu iko imara, wana Simba watulie, waipa support timu yao. Kesho AS Vita Club wamejitahidi, watapata sare, lakini kesho wanakufa bila wasiwasi. Mimi sina hofu.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wapo huku lakini kiroho wapo na wekundu wa Msimbazi.
Yaani mimi nasema Mwenyezi Mungu kwanza, wenzetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awape kauli thabiti waliko, na wale tuliokuwa hai basi tuiombee timu yetu, tusichoke, kwa sababu sisi tumepewa jukumu la nchi. Yaani hamna mtu asiyojua hilo. Simba inapocheza nchi inasimama, kwamba sasa hivi klabu bingwa Simba katika vilabu bora Afrika, Simba katika 16 tumo. Kwa hiyo watu wote tuiombee dua klabu ya Simba, na wenzetu waliokuwa huko basi Mwenyezi Mungu aweze kuwalaza vizuri, na wao tuwafanyie dua ili inshallah tuweze kufanya vizuri katika swala hili. Na mimi nawahakikishia kama Mpira Pesa, mechi hii na mechi zingine zote klabu bingwa tuko bega kwa bega na viongozi wetu na wachezaji wetu kwa dua na sala na kila kitu, ili tuhakikishe tunafanya vizuri, tufike hatua ambayo viongozi wetu wamejipangia au zaidi ya hiyo hatua ambayo tulikuwa tumepanga.
Bwana, mimi nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.
Bwana, tumemaliza na Shabani hapa, lakini pia tupo na mwanachama mwingine wa Mpira Pesa. Mambo vipi?
Sawa, vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tua Simba Bakari. Mimi ni shukuru. Mimi ni mwanachama wa Mpira Pesa. Kama nilivyokueleza, jina langu naitwa Tua Simba Bakari.
Bwana, nimekukuta hapa ofisini, ofisi nzuri kabisa. Naonekana mmejipanga kabisa kuelekea mchezo wa kesho, ikiwa maandalizi sasa kesho saa 4 kamili usiku AS Vita pamoja na Simba. Ikiwa kama shabiki wa Simba lakini pia mwanachama wa tawi la Mpira Pesa, mchezo wa kesho unautazama?
Mchezo wa kesho mimi nautazama kwa namna ya kipekee sana. Kwa sababu nikwambie ukweli na uhalisia. Vita Club wanafahamu kwamba Simba alipokuja mwaka juzi tulimpiga 5. Sio, umenifahamu? Lakini nayo ndio maana nikakwambia huu ni mchezo wa kipekee sana. Simba naye anaenda kwa attention kubwa kwamba uwanja huu tulishachezea goli 5. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo mimi siwezi la kuongea nini kitatokea, lakini wachezaji washafahamishwa kwamba uwanja huu tulishawahi kuchezea goli 5. Lakini sisi kwa sababu ni Simba kama jina letu, Simba siku zote yani lengo lake halivunjiki ovyo ovyo. Kwa hiyo sisi tunachokwenda hapa ni kutafuta matokeo chanya. Kwa hiyo hii mechi ni ya kipekee sana. Mimi ninachohitaji na ninachotaka kukwambia, viongozi wamekaa makini sana na viongozi wamejipanga sana dhidi ya hii mechi. Kumbukumbu bado ipo, na hasa nyinyi vijana wa sasa hivi mna media hizi, mnatunza kumbukumbu vizuri sana. Na hata hawa wapinzani wetu wakati mwingine wanatukumbushia wale utopolo kwamba mnaenda kula, lakini sio kweli. Tunaenda na kumbukumbu ile ile, na ndio itakayotufanya sisi tupate matokeo chanya.
Umezungumza kuhusiana na matokeo kwamba sasa hivi mmejipanga. Uwanja wao ni nyasi bandia, lakini pia ukija kuangalia tatizo kubwa sana katika viwanja vyetu vya mikoani, nyasi zinakuwa za kawaida. Wachezaji wanalalamikaga, lakini makocha wanalalamika. Lakini kwenye nyasi bandia, tukija kwenye uwanja wa Mo Simba Arena kuna nyasi asili pamoja na nyasi bandia, lakini pia katika uwanja wa Uhuru kuna nyasi bandia. Kuelekea katika mchezo wa kesho, nyasi ambayo Simba wanakutana nayo kule inaweza ikawapa chachu ya wao kuweza kupigana vizuri na kuweza kutafuta alama tatu, ikiwa nyasi ambayo wanaikutana nayo kule wameshaizoea kama nyasi nyingine za huko.
Ile nyasi wa Simba wameizoea, kwa sababu nikwambie ukweli ni kwamba Simba katika kiwanja chake cha Bunju kuna nyasi aina mbili. Kuna bandia na kuna nyasi ya kawaida. Umeona? Sasa kama sisi tunaweza tukasema Nyasi ambayo ni inaweza kukupa changamoto ni kama ile ambayo original iliyowekwa pale Taifa, kwa sababu wanaweza wakakumwagilieni maji wakajiandaa kwamba hawa wachezaji wanakuja wakamwaga maji. Umeelewa? Sasa sisi mnatarajia kwamba jana mlichukua mazoezi uwanja ukiwa mkavu, wao wakawa wameshajiandaa kisaikolojia wakaumwaga maji. Lakini carpet huwezi kumwaga maji. Kwa hiyo utakavyoikuta carpet ni vile vile utakavyoikuta. Wewe nikwambie tu ukweli kwamba Simba watakachoingia nacho, matokeo watakayoyapata hawatoamini wa Tanzania. Na mimi nikwambie ukweli, washabiki wa Simba na wa Tanzania kwa ujumla wakae wainamishe vichwa chini, wamuelekee muumba wao, waiombee timu yetu ya Simba kwa njia ya pekee, kila mtu kwa nafasi yake, kwa sababu tumejiandaa sana kiakili, kisaikolojia, kimwili, kinguvu, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachoenda kufuata kule ni matokeo tu.
Bana, kushukuru sana.
Asante sana.
Haina noma. Bwana, tulikuwa hapa katika tawi la Mpira Pesa Magomeni, tumepiga stori na wadau wa wekundu wa Msimbazi Simba, wamezungumza mengi sana wakisema kwamba kesho As Vita hatoki. Bango kubwa Mpira Pesa ndo hapa tunafunga hivyo, sio? Usisahau kusubscribe tu YouTube yetu, lakini pia kupata info zote za michezo kuelekea mchezo wa kesho. Ngoja tusubiri, tunaweza tukaja hapa hapa tena tukaja kuwauliza bana, vipi mlisema anakufa As Vita au Simba au sio? Asante.